Onesha stage inayofuata kama tulivyowaambia kwamba pilipili hoho za rangi sio lazima kama tasnia ya zamani inavyosema kwamba pilipili hoho za rangi lazima zilimwe kwenye greenhouse. Hapana, unaweza ukalima sehemu yoyote ile, lakini kinachotakiwa ni huduma, kwamba greenhouse haiongezi rutuba ya udongo, wala greenhouse kazi yake ni moja tu, kucontrol labda mwanga wa jua, kucontrol moisture na vitu vingine. Lakini greenhouse sasa hivi au net house sasa hivi wanazotumia watu wengi, unakuta wananyunyiza viuatilifu, wananyunyiza mapesticide, wananyunyiza mafungicide. Yaani sawa sawa tu na mtu kulima kama hivi ninavyolima sisi open space. Kwa hiyo tumekuja kuwaonesha temu hii kwamba pilipili hoho za rangi hata ukilima kwenye open space zinafanya vizuri. Kwa hiyo cha muhimu wewe ni kucontrol pesticide pamoja na sana sana sana, cha msingi sana ni kucontrol wadudu pamoja magugu pamoja na magonjwa ambayo ni ya kuvu. Kama mnavyoona hapa, tunaona shamba letu lilivyo. Umeona view ya shamba ilivyo ni kali, ni nzuri na imependeza, na pilipili hoho zetu zinaendelea katika muonekano mzuri. Na ukiangalia upande huu wa chini unaona hapa ziko variety za aina tatu. Kuna pilipili hoho ya rangi ya njano, kuna pilipili hoho ya rangi nyekundu, na tuta moja la mwisho tumepanda pilipili hoho za rangi ya kijani, ili kuonesha kwamba watu kwamba wajue kwamba unapotaka kufanya kilimo unaweza ukafanya sehemu yote ile, kwamba pilipili hoho za rangi ya njano na nyekundu zina fedha, yani zina hela kwelikweli. Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba wanapo specialize watu walime kwenye greenhouse, afu watu waendelee wasiokuwa na uwezo wa kufanya greenhouse wasilime wakakosa hela, hapana, lima, zinafanya vizuri. Sema iwe kiwango cha joto kiwe kuanzia nyuzi joto 26 kushuka chini, kuanzia nyuzi joto 24 mpaka nyuzi joto 27. Hapo unalima pilipili hoho na zinafanya vizuri, hasa hizi za rangi. Leo tunaendelea na steji ya pili. Steji ya kwanza ilikuwa ni ya upandaji, na hii steji ya pili tunaendelea ni ya uwekaji wa mbolea. Kwa hiyo tunaonesha namna gani unaweka pilipili kwenye mbolea kwenye pilipili zako. Kwa hiyo huu ndio mche wangu wa mbolea, mche wangu wa pilipili mnavyouona huu hapa, na mwingine huu hapa, na mingine hii hapa kama mnavyoona. Kwa hiyo tunaonyesha sasa stage ya uwekaji wa mbolea. Kwa sasa ninapoweka mbolea, umeona kama huu. Unapoweka mbolea kuna aina mbili ya uwekaji wa mbolea ambayo tunazitumia kwenye pilipili. Ni rings na kuzungushia na kwa kuchimbia.
Muongeze
Kwa hiyo hapa tutaweka nini ile kule kunini ile kuweka kwa njia ya compose, kuchimba. Kwa hiyo tutaweka sentimita 5 kutoka hapa. Kwa hiyo unaweza ukapima kwa kutumia mguu pap. Umeona hichi ni kipimo unaweza ukafanya. Umeona hapa nimepima mguu pap. Basi hapa mwisho unaweka mbolea yako hapa. Ni simple kama unavyokunywa maji ya nini. Kwa hiyo hapa sasa nitaweka mbolea yangu kiwango cha gramu 5, mwingine nasoma 8, wakati mwingine nasoma 10. Kwa hiyo nitaweka kiwango changu hichi hapa, nitaweka mbolea yangu hapo kama kawaida, nitafikia hapo, nitakuwa nimemaliza kuweka mbolea kwenye pilipili. Hakikisha unaweka umbali wa sentimita ngapi? Sentimita 5. Sentimita 5 unaipata vipi? Kijanga changu cha mkono. Kwa mfano nikivua gloves yangu nikipima hapa kama mnavyoona hapa, umeona hapa? Si umeona ni ile ngapi ile? Nimepata sentimita 5. Nikitumia mguu, umeona mguu hapa pap, naipata sentimita ngapi? 5. Kwa hiyo unaamua unavyoweka mbolea kwa mbwembwe unavyotaka wewe. Hii ndiyo zana ya uchumi wa kati Kangeta Kilimo tunahitaji kwa vijana na watu kufahamu na kujua kuhusiana na kilimo. Niko na jamaa yangu hapa, mtaalamu wangu Mr. Muzina Kitata, Ekimwana Tata na Zambe.
Ekizambe hapa kazi tu,
Hapa kazi tu. Na utaendelea kupata tabu sana.
na wataendelea kuongea sana kwamba hatufai kilimo kilimo.
Kangeta, Kangeta, Kangeta. Kama mnavyoona mmea unavyoyumba huo, unaona unavyoyumba unamwagika tu.
Mambo si unaona kitu kama kinavyoendelea, yani kinazidi kuwa cheusi,
Cheusi tu. Yaani kinang'aa tu.
kinang'ara tu.
Kinang'aa tu.
Huyu ndio Kangeta.
Kilimo.